Ninafunga mabaya yaliyoamriwa katika mwaka 2025. Ninafunga mabaya yoyote yale. Ninafunga roho za mauti, ninafunga roho za mikosi, ninafunga roho za mabalaa, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mlango wa adui, kila hila ya adui, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga milango ya uchungu, milango ya hasira, ninafunga milango ya wivu, ninafunga milango ya uchovu, ninafunga milango ya hofu, ninafunga milango ya maumivu, ninafunga this year kwa damu ya Yesu, ninafunga huu mwezi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga kila hatari, ninafunga kila mikosa, ninafunga kila mabaya, ninafunga kila tabu, ninafunga kila kilio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika mwaka 2026 sitakwenda na mabaya ya mwaka 2025. Ninatamka ya kwamba 2026 imebarikiwa, 2026 ni njema, 2026 mema yatanijia, baraka zitanijia, neema itanijia, nguvu zitanijia. Ni mwaka 2026 nitaona nuru, nitainuka, nitaangaza, nitastawi, nitakuwa, nitastawi, nitaongezeka, nitaona nuru, nitaona mwanga, nitaona kufanikiwa. Kila nililokusudia litafanikiwa. Mipango yangu, mikakati yangu, malengo yangu yatatimia 2026. Hakuna ombi langu hata moja litakalodondoka 2026. 26 nitajibiwa maombi, 26 nitajibiwa sala, 26 nitajibiwa dua zangu, 26 nitatembea na Mungu, nitatembea na Mungu. 26, 26, 2026 ni mwaka wangu wa kuinuka, ni mwaka wangu wa kibali, ni mwaka wangu wa kuvuka, ni mwaka wangu wa nuru, ni mwaka wangu wa kuangaza, ni mwaka wangu wa kutawala, ni mwaka wangu wa kumiliki na kutawala, kama ilivyoandikwa katika Isaya 22 mstari ule wa 22, ya kuwa nimepewa funguo za milango, nimepewa funguo za ufalme mwa Daudi, nimepewa funguo, nimepewa funguo, nimepewa funguo za nyumba ya Daudi.